Yetu Mrs. Kabengele, na ndiye atakuja kutunenea siku ya leo. Kwa hivyo tukimkaribisha Mama Kabengele, Mrs. please. Karibu. Asante sana. Karibu. Na amenena hapa. Sawa. Nafikiri kuna itilafu kidogo, lakini wote ni Kabengeles. Ni baba anakuja kunena, lakini mama ajitambulishe na amkaribishe mume wake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nawapenda sana kwa roho yangu yote. Acha Mungu awabariki. Nakaribisha baba Papa Kabengele ya siku ya leo. Barikiwe sana sana.
Tusimame sisi wote, weka mikono yetu juu. Kila mmoja wetu ataomba Mungu amubariki siku ya leo, na nitaita mama askofu akuja tuombee juu ya neno. Mama askofu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi. Tazama, tunaenda kusoma maagizo yako. Ni ombi letu ukatubariki kupitia neno lako. Bariki mnenaji anapoenda kunena, na ufanye maamuzi katika mioyo yetu, ili tupate kusikia na kuweka neno lako jinsi tulivyosikia asubuhi ya leo, ya kwamba tutafakari na tujue neno lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Hebu tusimame, hebu tusimame, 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 angalia kushoto na kulia. Unaweza kusalimia watu wawili watatu. Tembee kidogo, tafuta mtu ambaye hujui, umsalimie, umkaribishe. Onyesha furaha, tembee kidogo, tafuta mtu ambaye hujui. Mtu haujui tafadhali. Mtu ambaye hujui, umwambie majina lako, umchekeshe kidogo, umwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tuketi. Bwana apewe sifa kwa kutupatia nafasi siku ya leo tusikie neno lake. Tunasema asante kwa Mungu, asante kwa Askofu Peter Bunde kwa hiyo wakati ambayo ametupatia tunene kutoka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mama ametoka kusema hapa kitu ya muhimu sana kuhusu alikuwa anasubiri 42 years na mahali ambayo alienda kulikuwa wakubwa, yeye alikuwa mdogo. 42 years alipata kila ambayo Mungu alimwambia kusubiri 42 years. Hey, hebu tupigia mama makofi mazuri kwa kusubiri na kumwamini Mungu. Amen. Leo tutaongea kuhusu the power of finishing, ama Finish well. Nguvu ya kumaliza vizuri, ama namna gani tunaweza kumaliza vizuri maishani mwetu na Mungu. Finish well. The power of finishing. Watasomea nomba 27, nomba 27 verse 1 to 14. Alafu tutasoma tena Joshua chapter 4 verse 1 to 9. Wanaweza kutusaidia kwa Kiswahili? Ule anaweza kutusaidia kusoma kwa Kiswahili.
Of Numbers
Chapter 27.
chapter 27 from verse number 1. Numbers chapter 27 from verse number 1. The Bible says, Biblia inasema kwa Kiswahili, Hesabu 27. Wakati huo wakakaribia hao binti za Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao mabinti za Selofehadi ni haya: Mala na Noa na Hogla na Milka na Tirsa. Mstari wa pili. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe. Naye alikuwa
Akafa katika
akafa katika dhambi zake mwenyewe. Naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya
Simamia pale Joshua chapter 4 verse 1 to 9.
Joshua chapter 2, chapter 4 verse 1 and 2 inasema ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha vuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya, twaeni watu waume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja.
Amen. Tupige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Watu mingi maisha wanapenda kuona mwisho, wanatazama kuona matunda, na mingi ndani yetu tunatazamia kukua kama wengine. Nakumbuka jamaa moja aliteseka sana maishani mwake sana sana, akaenda tafuta munganga ndio atafuta akuwa na pesa mingi. Wakati anafika kwa munganga, munganga anamwambia, hebu niambie, unataka pesa kama nani hapa Kenya? Huyu jamaa akamjibu munganga asema kwamba mimi nataka kukuwa na pesa kama Rais Uhuru Kenyatta.
Akamwambia, kweli unafanyanga kazi gani? Anasema sina kazi. Umesoma masomo gani? Anasema sijasoma. Na akamwambia nitakupatia pesa, condition, rudi kwa nyumba yenu, utoke ama ulale na mama yako. Tunakimbilia mambo mingi kwa maisha na wakati wetu haijafika. Tunatafuta kukua kama wengine na hauna na neema ya wengine. Mungu ameita kila mtu na mwito yake na neema yake. Kila wakati wetu uko na saa yake ya baraka. Usikimbilia maisha, subiri wakati yako, Mungu atakubariki. Mungu anaangalia mwisho, Mungu angalie mwanzo. Sisi wote tuko kwa mbio, tuko kwa safari. Hii safari ni ngumu, hii safari ni ndefu. Wengine wanakimbia wanaanguka, wengine wanakimbia, Mungu anawasaidia wanaendelea. Na Paulo alisema, mimi nakimbia naangalia mbele kwa kusahau mahali ambayo ilipita. Hauwezi kukimbia mbio, hauwezi kufika mwisho vizuri kama haujasahau mambo ilipita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mingi wanaanza vizuri. Acha nianza na mimi kama ule anaanza. Kama leo utaona kile mtu anataka kufanya biashara, kile mtu anataka kusoma. Kusoma si mbaya, lakini si paka ufanye medicine vile mwingine amefanya. Ni lazima ujiulize, Mungu atakubariki kwa njia gani? Watu wengi wako na maono mingi. Mwingine anataka kukua hivi, mwingine ako na ndoto hivi, mwingine anataka kufanya hivi. Mwisho yako itakuwa namna gani? Hauwezi kutazama kukua mtu ambaye unatafuta kukua haujabalika ndani yako. Hii ndio kitu ya kwanza. Ukitaka kumaliza vizuri, badilisha ndani yako, badilika kwanza. Hauwezi kutafuta kukua mtu ambao unatafuta kukua na wewe unabaki tu mtu vile ulikuwa. Ni lazima ubadilike. Ndio unaona watu wanaenda school, inatubadilisha. Watu wengine wanasikia watu wengine, inatubadilisha. Tembea mahali ambayo maono yako iko. Tembea na watu ambayo wanaona vile wewe unaona. Kuwa na watu ambayo wanakuzinga, wala wanaweza kukusaidia ufike mahali unatafuta kufika. Ndugu zangu, swali nauliza leo na mimi najiuliza, mwisho yako itakuwa namna gani? Unatawala leo, kesho wanakupigia makofi, kesho unasaidia watu, umezaa watoto, lakini mbele ya Mungu mwisho yako itakuwa namna gani? Utamaliza vizuri ama hautamaliza vizuri? Tulikuwa na baba mmoja siku ambaye alikufa, alikuwa mzee sana, alikuwa na watoto watatu, na siku ambayo amekufa mwishoni mwake tunaona watoto wengine wanaanza kukuja hapa kwa nyumba. Alikuwa na watoto watatu, na wale watoto wa kando wanakuja walikuwa saba. Na kila mtu anaanza kujiuliza swali, huyu mzee tulikuwa na yeye hapa vizuri, alikuwa kanisani, alikuwa hivi, kumbi huyu mzee alikuwa na mpango ya kando.
Mwisho yako itakuwa namna gani? Biblia inasema huyu baba alikuwa mtajiri, alikuwa na pesa mingi, izaa tu wasichana, hakuna wanaume. Na kuungana na sheria ya kwao, msichana hawezi kupata mali ya baba. Na wasichana wanasema baba yetu alikufa kuungana na dhambi zake. Kumbe watoto ambao tunazaa wanatujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hakukuwa ndani ya wale ambao walikuwa wanatumikia Mungu. Ndugu yangu, penda Mungu, tumikia Mungu. Hakuna ule ambaye anabariki kupita Mungu. Kila mtu atakuacha. Wazazi wako wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Pambana na Mungu, saidia Mungu, tembea na yeye, fanya kazi zake. Biblia inasema huyu mzee mali mingi, lakini hakuna mtu akupata hii mali. Mwisho yake ilikuwa mubaya, alikufa na dhambi. Kitu ya kwanza, ukitaka kumaliza vizuri, usianza bila Mungu. Usianza bila Mungu. Anza na Mungu, tembea na Mungu, maliza na Mungu. Chochote ambayo unataka kuanza maishani mwako, ukitaka kuoa, ukitaka kufanya biashara, ukitaka kusafiri, uliza kwanza Mungu. Mungu anasema nini? Watu mingi wanaanza bila Mungu. Watu mingi wanaanza bila Mungu, bila mawazo ya Mungu, bila kuuliza Mungu. Mtu analamuka asubuhi anasema yeye amekuwa mhubiri. Kulikuwa na mhubiri mwingine Kongo, anaanza kuhubiri, kwa kanisa yake alikuwa na watu sijui 17. Amatangaza kwa radio, amatangaza kwa TV, iko na crusade stadium. Na crusade yake alikuwa anatafuta tu watu ambao hawaoni, anasema atawaombea wataona. Na akatafuta watu ambao watembee vizuri, anasema kile mtu akuje stadium nitawaombea watatembea. Anafanya mambo bila Mungu. Sikiliza nikwambie, chochote ambao unafanya maishani mwako, weka Mungu mbele yako. Kwanza Mungu. Unataka kutoka, Mungu kwanza. Unataka biashara, Mungu kwanza. Unataka kuendesha gari, Mungu kwanza. Watoto yako wanaenda shule, weka Mungu mbele ya watoto yako. Mungu anachunga kupita binadamu. Mungu anabariki kupita binadamu. Anza na Mungu. Watu mingi hawaanza na Mungu. Watu mingi anaanza kwa sababu wengine wameanza. Watu wengine wanafanya kitu kwa sababu wengine walifanya, acha na mimi nijaribu. Unaenda kufungua duka, na mimi nijaribu. Unaenda kufanya hivi, na mimi nijaribu. Hapana kujaribu, anza na Mungu. Ukianza na Mungu, Mungu ataweka mkono yake juu yako. Ukianza na Mungu atakupatia upako yake. Hata vita ikikuwa, hakuna binadamu atakushika na utakuwa na ushindi. Haleluya. Haleluya. Anza na Mungu. Na ukianza na Mungu, penda Mungu na roho yako mzima. Huyu mzee amekufa kwa sababu ya dhambi zake. Hakuna mahali dhambi itatuleta. Hakuna mahali roho mubaya itatuleta. Tuache roho mubaya. Penda jirani lako, penda ndugu yako, penda ndugu yako vile wewe unajipenda mwenyewe. Mama moja alikuwa anafanya biashara ya kuwekea watu sumu. Anaenda kwa nchi nyingine ananunua sumu mingi.
Anakuja anauza, anapata pesa mingi. Alinunua plot, alinunua magari. Unajua watu wengine wanapataka utajiri, unaona mara moja puf, utajiri inakuwa mingi sana. Lazima uulize hii utajiri imetoka wapi? Mahali alikuwa anaweka sumu kwa nyumba, alikuwa na bwana yake, sister wake mdogo alikuwa hapo, na sister wake mdogo akamuuliza, hii biashara unafanya na kazi gani? Hii inasaidia na nini? Anaambia sister wake, hii natunza wanaume ambaye hawana nguvu kitandani. Na yeye akaona, acha nipika chakula niweke hii dawa ndani isaidie dada yangu na bwana yake, ndoa ya dada yangu. Siku moja akipika chakula akachukua sumu akaweka mingi. Wakati wanakula wanamaliza, sumu inaanza kazi. Wote wawili walikufa. Wote wawili walikufa. Waliacha mali mingi. Hakuna haja kupata mali mingi na kuishi hapa duniani na ufike mwishoni unakufa mubaya. Hakuna haja ya kufanya mabaya ya watu na kesho yako itakuwa mbaya. Mahubiri ya leo, angalia kesho yako itakuwa namna gani? Utamaliza maisha hapa duniani namna gani? Kuna wahubiri wengine na waona hivi wakati wao wa mwisho, Mungu amenifanyia neema ya kuwa na wakubwa mwishoni ya maisha yao wahubiri. Unaona mwingine amefika wakati kuhubiri, anaanza kukaa anikaa kwa kiti ya wahubiri. Utaona mwingine macho haione tena. Utaona mwingine analia sana, hataki kukufa, anakasirika na kukufa. Mzee, unakasirika nini? Umefika hapa namna gani? Ulianza na Mungu namna gani? Hapo umefika na matendo ambayo tunaona maishani mwetu. Tulianza vibaya na maisha. Kitu cha kwanza tumesema anza na Mungu. Kitu ya pili, kama uko na Mungu, omba Mungu akupatie kitu cha kwanza, ndoto. Kitu ya pili, Mungu akupatie watu wala watakusaidia ufike mwisho. Mungu hawezi kubariki mtu afike mwisho bila ndoto. Yoyote ambaye Mungu alitembea na yeye kwa Biblia, Mungu alimpatia ndoto. Usitembee bila ndoto. Mungu amekupatia ndoto gani? Ndoto ya maisha yako ni gani? Ndoto ya watoto yako ni gani? Ndoto ya bwana yako, ya mke yako ni gani? Unaota nini juu ya maisha yako? Kuna watu wengine hawana ndoto, wanaishi bila ndoto. Kama unatembea na Mungu, unaanza na Mungu. Omba Mungu akufungua macho, ukuwa na ndoto. Ota asubuhi, ota mchana, ota jioni. Kuwa na ndoto mzuri. Sister moja ananiambia yeye anaotaka tu Mungu amupatie phone, simu. Maombi yake yote anaombaka Mungu ampatie simu. Simu, kuna simu nyingine ya 200, 300 Chinese huko. Hatukuomba hapa wiki mzima Mungu atupatie tamtamu ama atupatie maji. Maji iko tayari. Ndoto yako ni ndoto gani? Umesimama na Mungu, umeanza na Mungu, ni lazima kuwa na ndoto. Unaota nini? Ni wapi unaenda? Ni nini unaona mbele yako? Ndoto ni picha ya maisha yako. Na ukimaliza ndoto, ni lazima uombe Mungu akupatie watu. Unajua mtu ambayo ukitaka kusonga mbele, lazima ukuwa na watu.
Hawezi kumaliza vizuri na Mungu bila watu. Na Mungu hawezi kupatia watu wote namna moja, watu wote wazuri, hapana, na wabaya watakuwa pale. Ni lazima kuwa mtu ambaye unavumilia sana, kwa sababu kama unatembea na watu utasikia maneno ambayo ingine siku ingine unaweza kuchapa mtu, unaweza kulia, unaweza kuacha. Mungu tusaidie, utupatie watu ambao wanatupenda. Mungu tusaidie watu ambao anakupenda vile uko ndani ya ndoa, ndani ya biashara, ndani ya huduma. Ni lazima ukuwa na watu, kuwa mtu wa watu, saidia watu, penda watu, tembea na watu. Hakuna mahali utenda hakuna shida. Shida iko mahali popote. Kuwa mtu wa watu, penda watu. Mtu mwingine anaingia kanisani, tunamaliza hata salamu ya bure hawezi kusalimia mtu. Mara moja anatoka nenda. Siku moja utatafuta mtu, utakuwa na tali ya mtu kusaidia. Omba Mungu akupatia watu. Watu wana namna gani unaomba kwa Mungu? Watu wana namna gani? Ni nani eko kando yako? Unatembea na nani? Mungu akupatie ni kina nani unaweza kutembea na yeye? Usitembee na mtu ambaye azaa matunda. Huku na mtu ambaye unafanya na yeye biashara, kazi, hawezi kuzaa matunda. Tunaongea kuhusu finishing well. Tembea na watu ambao wanaweza kuzaa matunda. Tembea na watu ambao wanafikiria vizuri. Tembea na watu ambaye wale wako na roho mzuri hata ya kusamaha. Wengine kusemea mtu ni problem, ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Mungu tusaidie, utupatie watu ambao kufanya nao kazi ya Mungu. Siku moja pastor mmoja alikuwa na mtu ambaye anafanya naye kazi. Akaona huyu jamaa anakuja, alikuwa anampenda sana. Si wote ambao unaanza na wao ndio utamaliza na wao. Hata kanisa hapa utaona watu wengine walikuwa hapa, wengine wameenda, wengine wanakuja, wengine wanaenda. Si wote ambao mnaanza na wao ndio utamaliza na wao. Kuko na wengine Mungu anawatuma tu for shortcut, anakuja tu kwa ufupi akusaidie na anaenda. Kuko na mwingine anakuja atakuwa na wewe mpaka wakati wa uchungu. Kuko na mwingine anakuja ndio uteseke. Kuna mwingine anakuja kukusaidia kwa kutembea kwa njia nzuri. Kuna mwingine anakuja anakusaidia ndio umalize vizuri. Ni nani eko kando yako? Unatembea na nani? Unalala na nani? Unakula na nani? Mungu atusaidie, atupatie watu wa upendo ambao tunaweza kufanya nao kazi ya Mungu. Haleluya. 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 Ya tatu ni lazima watatusomea Genesis chapter 19. Genesis 19 15 to 17.
Genesis chapter 19, Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema, hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Mungu akazungumza na yeye wakati ni mbaya, lazima utoke, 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 utoke. Lakini akachukua muda ya kuzubaa, ya kuzinguka zinguka, mambo zingine haelewi. Biblia inasema Mungu alimtumia watu malaika wakamshika mkono. Watu wengine ni lazima kutumia mtu ambayo anaweza kukushika mkono kwa nguvu na kupeleka mahali ya baraka. Vile tunahubiri hapa kanisani, kuna wengine ambaye akisikia hivyo mara moja anabarikiwa. Kuna wengine paka unamfuatilia, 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 paka unamfuatilia ndio abarikiwe. Hatuwezi kubarikiwa namna moja. Mungu amesema it is time to go. Yeye anazunguka zunguka tu, anazunguka zunguka tu, na Mungu akamtumia watu mpaka wanamtoa hapo, enda. Na wakati anaenda, sikia principle ya kwanza, wakati anaenda Mungu akamwambia ushangalie nyuma. Wakati anafika mwisho akaangalia nyuma. Ndugu zangu, kule tumetoka ni mbali, kule tumetoka ni mbali. Tumeomba sana, tumetoa sadaka sana, tumetumikia Mungu sana. Tumefika wakati tushangilie nyuma, tushirudi nyuma. Angalia vile ulikuwa wakati ulianza kuhubiri, wakati ulianza kuomba. Angalia saa hii umekuwa baridi. Kwa nini? Umetupa Mungu wapi? Kwa nini umerudi nyuma? Kwa nini macho yako yako nyuma? Songa mbele, angalia mbele, ushangalie nyuma. Ya pili watatusomea Matthew 22 verse 28 to 30.
Mathayo mlango wa 22 mstari wa 28 mpaka 30. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
30.
Nimesoma dhati.
Endelea.
Tena kwa habari ya kiama ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema,
Umesoma Matthew?
Matthew 22.
No, Matthew 28, 22, 28 to 30.
Yes, ndio nimesoma.
Soma kwa Kiswahili.
Nirudie tena.
Eh?
Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. That kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Tupigie Yesu makofi mazuri juu ya neno lake. Ya pili, wakati unatazama kufika mbele au kumaliza vizuri, si mzuri uangalia ndani zako, waanza kuzabaa, waanza kuzinguluka fasi moja. Biblia inatuambia mambo ya Petero. Petero akasimama kwa maji akaambia Yesu, nakuja kwa jina lako. Wakati anatembea kwa maji, alikuwa anatembea vizuri kwa maji, anatembea vizuri kwa maji.
Anaangalia Yesu anatembea vizuri na kuja kuungana na neno yako, anatembea vizuri, anatembea, anafika mwishoni, anarudi ndani yake, anaanza kuangalia, huyu ni mimi Petero, hii ni maji. Na Biblia inasema akianza kuingia ndani ya maji, ameanza vizuri kutembea, ameanza vizuri kutembea, anafika mwisho, anajikuta anaanza kuzama ndani ya maji. Kwa nini? Mawazo mingi inakujaka wakati unafika mwisho. Unajua mtu akifika, unaona mtu ananunua gari moja tu, anaona ni kama amefika. Unaona mtu mama, wakati ulikuwa bila bwana ulikuwa vizuri, ulikuwa unaoka maji vizuri, ulikuwa unavaa vizuri. Wakati mwingine ndani ya ndoa unasahau kile kitu, unaona kama wewe umefika. Kuna mtu mwingine wakati umepata pesa mingi, unaona wewe umefika, unasahau Mungu, unasahau unatembea na Mungu, unasahau mambo yote, hata fungu la kumi hautoe tena, hata kanisani haufike tena. Uingie ndani ya nyumba unakuta mama eko na phone kula, anaangalia phone, mzee na yeko na phone kando huku, watoto wengine kuna phone huku, wengine wamewekewa TV kwa manyumba zao. Muda na muda, kuanzia asubuhi watoto wanalala too late. Hakuna maombi asubuhi, hakuna maombi jioni, hakuna kia Mungu. Tunasahau Mungu kwa mambo ya dunia. Unaona mwingine anatoka kwa nyumba, hata chakula ya mke wake hakuli tena, anakula tu njiani, kwa nyumba zake hakuli tena. Akikuja naambia mama, mimi ni mzima, I'm very tired. Ameona amefika. Watu wengine hawezi kuwasalimia, watu wengine hawezi kufika mahali wako. Kiburi ni ya nini? Kiburi ni ya nini ndugu zangu? Penda Mungu. Vitu ya dunia itapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukufika wakati Mungu amekubariki usisahau Mungu. Nakumbuka wakati mwingine hapa Nairobi, wakati nilifika Nairobi, Mzee Mwata Samuel ndio alinipokelea. Mzee Mwata alipowekwa ofisi ananiambia, umefika Kenya? Mimi nasema yes. Okay. Vitu viwili vitatu. Ananiambia ya kwanza, anasema Pefa, utatembea popote, chakula utakula. Chai iko kwa mingi sana. Lakini mambo ya pesa usiulize. Hii siwezi usahau Mzee Mwata. Anasema ukiingia mambo ya pesa utapotea. Hello. Hallelujah. Ananiita kwa mkutano. Nawaambia mwanzo yangu hapa Kenya. Tulikuwa natoka Nyayo Stadium, tulikuwa Nyayo Estate. Mama yuko pale. Tulikuwa natembea mguu kuja kanisani. Mguu mpaka Kikombako. Na unamaliza kuhubiri hivi, unamaliza hivi, wao na wazee watakupatia pesa ya kulipa na kuja kwa mzee Mwata. Hii siwezi usahau. Huyu mzee amenijenga sana kwa huduma. Ananiambia, Kabengele, unataka kwenda? Anauliza, ulikuja namna gani? Nikamwambia mzee nilikuja hivi. Anasema huji vile ulikuja. Na huyu mtu ni mgeni, na huyu mtu yuko na family, yuko na jamii. Hakuna mtu ananilipia nyumba mwanzo. Lakini kila wakati nilikuwa hapo kanisani. Nakumbuka nilituba Kericho. Nasema wewe uhubiri Kericho. Safari ya kwanza Kenya. Nafika Kericho, kanisa wapi jijini kule matope, na hubiria watu walikuwa kama 7. Na mama amebaki hana kitu chochote. Narudi kitu cha kwanza anauliza, umeleta fungu la 10. Mwanzo ya kusiona kawaida.
Usitupe Mungu kwa sababu ya mwanzo yako ni mubaya. Mungu yako na wewe. Nakumbuka wakati mwingine mke wangu yuko pale, alikuwa anaenda hapa town anauza inaitwa nini? Popcorn. Popcorn. Ndio tukule chakula. Mzee Mwata ananiita kwa meeting, wazee wote wa PEFA huko pale wanasema tuko na missionary hapa. Nani atamchukua? Kile mmoja anakataa. Mwaka mmoja inapita, miaka mbili inapita. Ananiita tena. Nani atachukua huyu jamaa? Mwanzo kulikuwa tu kidogo. Mwingine jamaa anakuja kuniambia, baba, huji tu Kongo, huji tu Kongo. Unaona hii maneno? Hii PEFA hautafaulu hapa. Tunaomba, mke wangu ananiambia Mungu ametutupa hapa na sababu. Si binadamu atakubariki. Nakumbuka siku nyingine ya mwisho akaita askofu wote akasema, sasa ni nani atachukua huyu jamaa afanye naye kazi? Bishop Aranda ndio akasema mnipatie yeye. Mpaka leo niko napita Randa Bunde. Hebu tupigie Bishop makofi mazuri. Hawezi kufika mwisho kama una na mtu anaweza kukusaidia kwa kutembea kwa njia. Hawezi kumaliza vizuri kama Mungu hawezi kukupatia mtu ule anaweza kukusaidia. Ndugu yangu, ni nani Mungu amekutumia? Nimekutana na mwingine town, ule ambaye nilikuwa naomba pesa, yeye sasa ndio anaanza kuniomba mimi pesa. Vitu bichanjanga. Wanasema nini? Vitu bichanjanga. Hebu tusimame sisi wote. Wameniambia ni respect time. Tusimame sisi wote. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Haujui kesho utakuwa nani? Haujui kesho utakuwa nani? Usitupa Mungu ndio mateso, ndugu yangu. Usitupa Mungu ndio kwa sababu hauna kazi. Usitupa Mungu kwa sababu anakupatia pesa kidogo. Usitupa Mungu kwa sababu bado haujapata kazi. Weka mikono yetu juu. Nataka uombe siku ya leo. Saa zingine mambo yako mingi ambayo unaanza haishi vizuri. Ulikuwa na mke, mke alikufa. Ulikuwa na mume, mume alienda. Mlianza vizuri. Saa hii omba Mungu, Mungu akusaidia akupatie mtu mwingine mzuri. Weka mikono juu kama mtu anapokea kitu. Weka mikono juu. Mungu akupatie nguvu ya kutembea kwa hii safari. Anza kuomba sasa, anza kuomba. Anza kuomba sasa. Nataka kusikia mtu anaomba. Omba Mungu akupatie nguvu. Ambie Mungu usiniache peke yangu. Ambie Mungu usiniache peke yangu. Unipatie roho ya upendo. Nipenda family, nipenda watoto yangu, nipenda bwana yangu, mke wangu. Unipatie nguvu ya kukusaidia. Nataka kufika mwisho. Omba, omba, omba. Ambie Mungu nataka kukuona. Natazama kukuona siku ya mwisho. Wakati nitalala, natazama kukuona. Unipatie nguvu ya kushinda dhambi. Unipatie nguvu ya kutembea kwa ukweli. Ribakashatalaba. Mama Bishop, naita Mama Bishop atakuja kutuombea. Ataongoza kwa maombi.
Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. We worship you, we adore you, Lord. Tukiwa tumesimama hivyo tu, tumesikia habari ya kumaliza vizuri.
Na neno la Mungu inatuambia katika hiyo Joshua tulisoma ya kwamba tufiche. Pengine nisome vile imeandikwa Joshua 1 mstari wa 8. Tukiwa tumesimama tu. Mstari wa 8 inasema hivi: This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Hawa wasichana ambao walikuwa na taka mali ama inheritance ya wazazi wao, walitaka mali kwa sababu walikuwa na haki. Na siku ya leo umesimama hapa, pengine haujui vile utafanya, lakini tumepewa haki ndani ya Kristo. Na Mungu akamtoa mwanawe Yesu Kristo aje afe kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Na kwa yeyote yule anayempokea Kristo anapewa hiyo hali ya inheritance. Unapata inheritance yako kupitia kwa Kristo. Siku ya leo sisi sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni wakati wetu wa kujiangalia ndani yetu, tujichunguze. Kama hujampokea Kristo, inheritance ile nzuri unaweza kupata kushinda shamba ni Kristo, kwa maana atakuongoza ili umalize vyema. Hatuwezi kumaliza vizuri kama hatuna Yesu, tunamhitaji. Na pengine huko hapa kati yetu tukiwa tumefunga macho na hujampokea huyu Kristo na ungetaka kutembea na yeye ndio umalize vizuri. Je, uko mahali hapa siku ya leo? Ni nani angependa kutembea na huyu Yesu? Hebu nione kwa mkono. Kuna yule angependa kutembea na Yesu? Kuna yule angependa kutembea na Yesu na hajampokea bado? Ni sawa. Pengine unahitaji yoyote, ungependa uombewe, ungetaka umalize vizuri. Pengine ulianza na Yesu na haukumaliza vizuri, na ungependa sasa umalize vizuri. Na uko hapa ungependa kuombewa. Uko mahali hapa ungependa kuombewa, ukuje mbele hapa tukuombee. Kuna mtu wa aina hiyo? Ninaona tumetulia. Asante. Bila Yesu hatuwezi kutembea vizuri na hatuwezi kumaliza vizuri. Hawa mabinti walitaka mali ya baba yao na walipewa. Na wewe leo sijui unataka nini. Sijui unataka nini kwa Mungu ungependa upewe. Na kuna haja uko nayo, unaweza kumwambia Mungu akusaidie. Hebu tuombe pamoja. Baba yetu tena Mungu wetu, tuko mbele yako mfalme wa ajabu. Tuko chini ya neema yako Mungu wetu. Ni ombi langu, umeona tumesimama kulingana na neno lako. Tunakuja mbele zako, utukumbuke siku ya leo, jinsi ulivyowakumbuka wale mabinti wa Zelofehadi. Unaweza kukumbuka wengine hata kati yetu ambao wanakuhitaji siku ya leo. Ni ombi langu mfalme wa ajabu, kutana na haja ya kila mmoja wetu, kutana na haja zetu mfalme wa ajabu, na utupatie kulingana na vile tulivyo mfalme wa ajabu. Asante Baba wa mbinguni, maana umesikia kilio cha roho zetu, unajua kilio cha maisha yetu na unajua mahitaji yetu. Kutana na mahitaji yetu kulingana na neema yako. Asante Baba wa mbinguni, maana tumeomba tukiamini ya kwamba umesikia na utatutendea sawasawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Amen.
Amen. Asante. Tumpigie mama yetu makofi mazuri. Asante, tunaweza pata viti zetu. Hebu uliza jirani yako, umepokea neno? Ask your neighbor, have you received the word? Mhubiri amesema nini? Amesema for you to finish well, number one, The preacher have said you must start with God. Bwana asifiwe. Hiyo ni ya kwanza. Bwana asifiwe. You must lay a godly foundation uweze kutembea na Mungu. Anza na Mungu. Ya pili akasema aje? Akasema maintain a good reputation between you and God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You must maintain a good reputation. Usipokuwa na reputation mzuri, usipotembea vizuri na Mungu, mambo haitakuwa vizuri. Bwana asifiwe sana. You will not be able to finish well. Ya tatu akasema namna gani? Pray to know your purpose and the plan of God in your life. Bwana asifiwe sana. You pray to know your purpose and the plan of God in your life. Ya nne akasema namna gani? Naona ni kama tumesikia hiyo neno kweli. Have we received the word? Sawa, niambieni ya nne. Ya nne amesema namna gani? Sawa, wacheni niwapatie juu mimi nimeandika. Ya nne akasema ya kwamba maintain a good relationship with people. Lazima utembee vizuri na watu. Bwana asifiwe sana. Have a good relationship with people. Ukiwa na relationship mzuri na Mungu, ukiwa unatembea vizuri na Mungu, ukiwa na reputation mzuri, ukiwa unaombea purpose yako, Mungu akujulishe purpose yako ni gani, alafu ukiambia Mungu akupatie watu ambao unaweza kutembea nao, I'm telling you the truth, you are going to finish well in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Akasema ingine, akasema do not dwell in the past. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Always focus with the future, si ndio? Tumeshika hiyo, tumebarikiwa. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kama umebarikiwa. Amen. Tunashukuru Bwana, na ningetaka nitoe matangazo kidogo, namalizia ibada yetu. Wanafunzi wote.